Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi huu, naomba sasa bunge lako liridhie bajeti hii, na nawaomba wabunge wote, na naamini Halima Mdee kwa mara ya kwanza utapiga kura ya ndio. Wote tuipigie bajeti hii kura ya ndio, kwa sababu inakwenda kufanya mapinduzi. Wote na wenzako, hii ni bajeti yetu, tumeshiriki kuitengeneza, na angalieni vitita tunavyoondoka navyo kwa ajili ya miradi. Waheshimiwa wananchi, nifafanue tu hilo, sio kila mbunge atabeba kwenye pick up hizo fedha, zitakwenda kwenye halmashauri zetu, wabunge wenu wameziomba tu, ili asije akafika kule akasema waziri aliwaambia mtakuja na hizo fedha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono katika kiwango ambacho hakijapata kutokea. Asante sana. Asante waheshimiwa wabunge. Kusema ukweli, katika uzoefu wangu wa miaka mingi kama mbunge, kweli kabisa kutoka moyoni mwangu, sijawahi kuona serikali ikija na uhitimishaji wa bajeti wa aina hii ya leo. Kwa kweli sisi kama wabunge tunapaswa kabisa kumshukuru sana na kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mapendekezo haya yaliyokuja ya serikali leo.